Huwezi kuamini, nimemfumania mpenzi wangu mundani. Ameshindwa kututoa kwenye mood, ngoja tukafanye yetu.
Haya.
Gwiji, gwiji, gwiji.
Mzee atakuwa kaenda wapi? Na kama hayupo, hii itakuwa ndio nafasi yangu ya mimi kwenda kuzurura zurura.
Na mapenzi upofu, naweza penda hata gizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana.
Huyu atakuwa ni nani? Mbona kaingia tu ghafla? Au atakuwa mama yake na Angolile? Lakini mbona Angolile hakusema kama na mama? Hebu ngoja atoke nimuulize kama Angolile yupo ndani. Nikimgusa tu nitaonekana.
Ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Karibu na pole na safari. Umerudi lini?
Nimerudi muda si mrefu. Nimefika tu nyumbani nikaweka mzigo wangu, nikasema ngoja nikamuone mzee Kikoti.
Hata damu haijapoa. Haya, karibu.
Ah, hapana hapana. Mi wala sikai. Mi nataka tu nikupe taarifa zangu nilizotoka nazo huko msibani. Nilipokuwa msibani nilifanikiwa kukutana na mganga kuhusu lile swala la Chiwanga. Na aliniambia Chiwanga bado yuko hai.
Lakini si nimuulize tu, kwani naye atakuwa na ubaya kwangu? Huenda Angolile Hayupo humu ndani, kwa maana asingemtafuta kiasi hiki. Au ngoja mimi nirudi nyumbani tu, maana mzee huenda akawa amesharudi.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Ila alijaribu kuangalia sehemu aliyohifadhiwa, haonekani. Mzee Kikoti, Mzee Kikoti.
Unajua hata mimi nilikwambia mzee Nurdin, mtoto atapatikana tu, tuwe na subira. Na nilijaribu kwenda kwa wataalamu, wakaniambia mtoto yupo salama, wala tusiwe na shaka sana.
Sawa, lakini muda unazidi kwenda. Ni bora ningejua aliko. Ingekuwa vizuri ningevumilia.
Mzee Nurdin, unajua subira yavuta heri, tuvumilie.
Okay, sawa, ngoja mimi nivumilie. Basi acha mimi nikuache.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu. GWIJI, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Wetawe. Wetawe. Hivi wewe Tau, unanitafuta nini mimi? Kwa umerudi kwa haraka kuja kutoa msaada, si ndio?
Mbona mimi sikuelewi? Unazungumzia nini kwani?
Unajifanya uelewi, si ndio? Eh? Kwa hako kwa uwezo kako uliko kuwa nako kwa ajili ya kusaidia watu, basi unajikuta wewe mjanja sana, unataka kupambana na watu wazima, si ndio?
Kupambana kivipi? Mimi sikuja kwenye kikao kwa sababu niliitwa na mama. Na nilikuja kukuambia kabisa kiustaarabu vizuri. Lakini wewe ukanijibu shiti. Ulitaka nikunyenyekee utazame unanilisha?
Hata najiuliza hiyo jeuri unaipata kwa sababu gani? Kwa sababu umeweza kurudisha kile kiumbe nyumbani kwako, basi unajikuta unaweza. Hilo jambo ni la kawaida, kila mtu anaweza kulifanya. Sasa nataka nikuonyeshe unayepambana naye ni nani. Nitakupiga pigo takatifu ili ujue unayepambana naye ni nani.
Mbona unachokisema mimi sikielewi? Unamaanisha nini?
Nikishafanya ndio utajua.
Unajua kuna wazee wengine wana matatizo sana. Yaani wakishavurugwa na vikoba basi wanatupata na sisi.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Mke wangu. Mbona una mawazo sana?
Aikan, njoo kae hapa.
Nilikuwa najitengeneza kipasta. Umeona nilikuwa naongeza nani? Nilikuwa naongeza nini kifungo cha mwisho ni kama pasta.
Aikan mume wangu. Ile siku ambayo nimerudi, nilikutafuta sana mule ndani ila sijakuona. Mara ghafla tu nikasikia sauti yako huko ndani. Ghafla unatoka nje. Ulikuwa wapi siku ile?
Haya sasa, ngoja sasa nikupe story, kumbe unataka story. Kwanza umeona nilivyopiga kama kipasta?
Aikan, nakuuliza nikiwa serious. Nahitaji kujua siku ile ulienda wapi na kwa nini umerudi na sahani ambayo humu ndani mimi sina.
Sasa wewe ndo unaanza kunifokea. Ukianza ndo kuniuliza ndo unaanza kunifokea hivyo, badala uniulize vizuri. Yaani wewe kila siku tu unafoka foka tu, unadhania mtu gani anaweza akastahimili hayo? Wewe unashindwa
Basi basi mume wangu, basi basi mume wangu kipenzi. Mume wangu kipenzi, haya niambie siku ile ulienda wapi?
Sawa, au nitasema kilaini kata mtoni na delia.
Haya, nenda. Ulienda wapi siku ile na ile sahani umeipata wapi?
Haya. Mi siku ile mke wangu kusema ta ukweli sana. Ile pale siku ile mi hata kwanza sijui hata nilienda wapi. Kwa sababu gani ujue? Mi nilijikuta nipo kwenye kichumba fulani hivi kidogo, alafu kulikuwa na mtoto. Ile mtoto kaa jingi eti kajipakapaka majivu hivi, karibika sura. Amepauka afu ipo tu hivi. Ana bahati tu mimi nimeoa ninge. Yaani afu tulikuwa watu mbe, watu mbe. Sasa kipindi nipo na yule dem, yule binti, samahani mke wangu. Samahani. Nilivyokuwa na yule binti sawa, si nimemuita binti hapo hajakasirika. Akaja mama.
Wewe amka. Amka.
Hapa ni wapi?
Shika. Shika.
Bwana, mimi nishazuiliwa nisiwe na kula kwa watu ovyo ovyo.
Nimesema shika.
Nakufukia kama teka. Manini haya?
Hebu acha kunilingia kula chakula.
Mabaya mtili bwana. Mimi si ya mabaya.
Unanilingia mimi?
Nakula basi. Mama una roho mbaya. Unafoka. Naambiwa mimi sili. Sasa ndo nakula unanisimamia. Mimi nitakula mwenyewe tu. Wewe. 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 Mbona uko hivyo wewe? Wewe uli? Shika, chukua kimoja basi. Chukua kimoja cha kuvunga wewe. Haya. Kaa hapo sasa. Unahisi mimi nitakutongoza ukichukua vya kwangu? Ukila vya watu vya washikaji, ukila vya wauni wanakuomba. Ukila vya wauni wanakujua, wanakukaba, lazima utavirudisha tu. Kama unatetemeka. Wewe. Hata ndani unaniogopesha. Cheki. Kaa hivyo hivyo. Kaa kwa vizuri. Wewe. Acha tu hivyo. Siogopi mimi mtu hapa. Wewe jifanyishe fanyishe hivyo eti nikiondoka ndo unakuwa vizuri. Unajipakaza pakaza hayo na ujinga. Haya. Anakuja kuona muda ambao mimi yule mama akija anamwambia ipi serikali nimeielewa vipi? Ananipa nakuwa anapiga kila siku. Hapa mke wangu bado hajaja, akija tu naambia mimi nimekuacha sukari umenona wewe. Sukari unaona aibu. Mimi nipo kwanza hapa. Haya, mimi nipo. Sasa hata uchoki. Haya. Nikamwambia sasa iko naniletea miogo kati mke wangu mimi sina naletea vitumbua wewe. Ita naletea miogo, nikamwambia mimi silagi miogo. Akaanza kunifukia, nikataka kuisusia, alipogeuka tu nyuma nikaila.
Aikan. Kaniletea ile sahani.
Santina.
Kaniletea sahani. Yaani kwa nini upendi kuongea taratibu mpaka ufokewe?
Sawa.
Si ndo unapenda kunifukia tu, unashindwa hata kuongea
Unanipandishia sauti. Aikan.
Basi.
Akaleti sana.
Unakuja kipasta hapa, badala ungekuwa sister unaanza tu nakuletea. Nakwambia sahani hata sio.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. GWIJI, GWIJI,
Karibu.
Asante sana kipenzi changu. Nimefurahi kukuona.
Asante sana. Hebu tufunge mlango.
Sina.
Hapa ndio
Funguo nione ndani.
Wewe tena.
Ina maana kile kibao nilichokupiga hakija kutosha, sio?
Sikia Panji, usiwe unahangaika kama kifaranga cha kuku. Nadhani umeelewa kabisa huu mchezo wote unaoendelea kwamba mwanamke hakutaki. Sasa una sababu gani ya kuendelea kujidhalilisha? Hebu chukua time mwanangu.
Kile kibao kinapiga. Mimi niingia. Kwa hiyo nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Sitaki, ondoka.
Mtulia mpenzi wangu. Huyu ataelewa taratibu. Na kama asipoelewa tutamuelewesha. Oya, ushaambiwa chukua time. Mwanamke hakutaki, kwa nini unaendelea kumng'ang'ania?
Alafu baby, usipoteze tu sauti yako bure, hebu tufunge tu mlango.
Aha, anagoma.
Ndio.
Ngoja, ngoja, niachie mimi. Oya wewe. Wewe uelewi mwanangu unachoambiwa. Ushaambiwa na demu toka, utakiwi. Shida nini mzee unaendelea kung'ang'ania? Oya, sikia mwanangu. Usinichukulie mimi hali kama vile mwimba taarabu muda wote nikae nichongengenga. Ukitaka nifanye vitendo ujue utaadhibika vibaya sana, utadhalilika. Tembea. Hebu toka basi wewe, shida nini wewe? Kula nini?
Ndio. Sasa mimi niendeleza storyteller hiyo.
Huyo mama ana malasta.
Yui. Mke wangu nabii, mke wangu nabii Isa.
Aikan, nakuuliza swali, naomba unijibu. Nimekuuliza swali, huyo mama ana malasta? Aikan, nitakupiga.
Sasa ndo nakusifia sasa, yani nakusifia kwa nabii, unajua kutabiri. Yani kama ungekuwa na beti, yani tungekuwa tunapuna watu, mwindi tungempuna Gulf Sport, Sport Pesa, piu, Wasafi Beti, piu, Beti Plus, piu, wanini nini beti, yani kila aina za beti tungekuwa tunawapuna. Afu wewe mke wangu wewe ungekuwa kama wale wa una 20,000 hapo, kuna mkeka wa uhakika, tunawatengenezea mikeka, tunawapiga hela wewe. Kumbe nabii Isa kabisa wewe. Hatari na nusu. Oh.
Aikan, nataka unijibu. Huyo mama ana malasta hana?
Sasa ndo nakusifia tu mke wangu, au ndo mgema akisifiwa tembo ukilia maji? Ungekuwa
Aikan, nataka unijibu. Huyo mama ana malasta hana?
anayo.
Kwa hiyo ana malasta? Ana malasta?
Tena yule mama anajikuteti mkorofi mkorofi. Niliwaambia nitakupiga boke mama, mama.
Nisikilize. Naomba usitoke. Nakuja sasa hivi. Umenisikia?
Sasa unaenda wapi?
Usitoke. Nikirudi haupo, utanieleza ulienda wapi.
Sasa unaenda wapi? Unayo huyu. Sasa unaondoka.
Haya, tajijua. Natafuta tu mengi, maneno mengi. Mje kwanza kusema oh, na jeshi wakorofi. Ile yule mama ningempiga, ngoja uje niendeleze story.
Nataka kutuharibia siku yetu.
Huwa anataka kupigwa.
Hebu tuende baby.
Ila usijali. Ameshindwa kututoa kwenye mudi, ngoja tukafanye yetu.
Wewe. Unafanya nini hapa? Na wewe ni nani?
Huwezi kuamini, nimemfumania mpenzi wangu mundani. Ananisaliti. Siwezi kukubali hata siku moja. Kwa hiyo namsubiri atoke hapa nimnyooshe.
Mpenzi wako? Mpenzi wako nani humu ndani?
Jina lake simfahamu, ila kwa sura namjua. Yupo ndani, nimemwona kwa macho yangu haya mawili.
Una matatizo wewe? Hebu naomba toka nyumbani kwangu.
Hapa kwako?
Toka nyumbani kwangu.
Nitoke nielekee wapi? Huku au huku?
Hem, toka bwana, usinichanganye mimi.
Basi ukiingia ndani mwambie nipo pale namsubiri.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako? Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na